Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Leo nataka niwape kisa kwa jina ni binadamu wengi hutazama asokuwa nacho, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitukataza katika hadithi akatwambia, la tandhuru ila man huwa fawqakum fajadirun an tazdaru ni'matallahi, usimtazame alokushinda, ni hakika utaidharau neema ya Mwenyezi Mungu. Tazama ulomshinda, utamshukuru kwa neema ulionayo. Ukijiona wewe una mguu mmoja, usitazame wenye miwili. Utasema ningekuwa na miwili mimi, ningekuwa na mimi huenda mbio. Tazama asokuwa na yote miwili, sema alhamdulillah, angalau mimi nina mguu mmoja. Usitazame alao wali, anayekula mchele na kitoweo cha nyama. Mtazame aliyokuwa njiani, angoje aliyoko mlangoni hoteli, anayekusubiri wewe ukitoka kwambie nipe na mimi shilingi 5. Sema alhamdulillah. Tuliwahi kukitoa kisa kwamba bwana mmoja siku ya Idi atoka kuswali, akatarajia atapata Abduli amwambie bwana, twenzetu tukapige chai nyumbani. Kila mwangalia usoni huinamisha mato hakupata mwenye kumwalika. Akawa yuarudi zake nyumbani munkasir alqalb, moyo umevunjika. Waislamu mbona namna hii ni Idi yote hii hapati mtu akanishika na mimi mkono? Mola we, kukosea nini mimi? Yuarudi zake nyumbani akakutana na mtu akampa embe. Akampatia nini? Embe. Alipopewa lile embe akainua macho juu akasema, salala Idi yote embe. Ngaa toke mtu akanipa mfuko wa sambusa, mfuko wa katlesi, mfuko wa kababu, embe. Mungu umezidi. Lakini kwa bahati njaa imembana, ikabidi hana budi alile lile embe. Akakaa kwenye dirisha mwenyewe akawa yuambua maganda, akayatupa yale maganda. Akilitupa lile ganda hasikii kuanguka lile ganda. Kumbe kuna mtu chini akilitupa lile ganda huliokota akala. Vipi ha maganda wenda wapi? Akiangalia hivi akamwona kuna mtu akilitupa. Kisha yule anayekula lile ganda yuainua mikono asema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake, angalau amenikumbuka na ganda la embe siku ya Idi. Angalau mimi amenikumbuka na ganda la embe. Yeye alipewa embe akamlaumu Mungu, mwenzake amepewa ganda la embe akamshukuru. Kwa sababu gani? Yeye aliangalia wenzangu leo wala biriani, wenzangu leo wala pilau, wenzangu leo wala keki, wenzangu leo wanwa soda, mbona mimi nala embe? Lakini yule mwenzake alopewa ganda aliangalia, mimi si haba mmepata ganda, kuna wenzangu hata hili ganda la embe walitamani. Kwa hiyo siku zote matatizo yetu kile tulionacho hatukijui neema yake, na tatizo twamwangalia alotuzidi. Kuna bwana mmoja alikuwa na nyumba, na hii ndio mahali ya kiswa changu hapa, lakini ile nyumba anaoishi ni yake, imemchokesha miaka 20 nyumba hii bwana, hata niuzile mbali nikatafute nyumba nyingine bwana, nimechoka nayo nyumba. Wewe siku zote waona nyumba hii hii, huoni uzuri wowote, huoni mabadiliko yoyote. Mimi nitaiuza.
Nikanunue nyumba nyingine angalau mbadilishe mazingira. Akamwendea rafiki yake, akamwambia bwana, na ule rafiki yake ilikuwa ni dalali, ni muuza majumba. Akamwambia bwana, najua wewe ni rafiki yangu, mimi ile nyumba yangu nimeamua kuiuza, kwa hiyo nataka uniandikie advertisement nzuri kuhusu hii nyumba, yani iko sehemu gani na umuhimu wa ile sehemu na ina uzuri gani ni nyumba, yani iwavutie na watu gani, wateja, mpaka mteja akisoma ile advertisement aseme hii nyumba kumbe kiboko, hii nyumba kumbe nzuri, hii nyumba kumbe imejengeka. Wa fi'lan, na ule bwana akaanza kuidraft ile advertisement, akaanza kuiandika yale matangazo, akaipa sifa zinazostahiki ile nyumba. Baada ya kumaliza akampelekea yule mwenye ile nyumba ataka kuuza. Ule bwana akiisoma, kumbe mimi nina nyumba nzuri sana, mimi sijui siku zote kama niko na nyumba kichapo namna hii, niko na nyumba maridadi namna hii, niko na nyumba iko mahala strategies pazuri sana. Alimwandikia barua message yule ule bwana, hiyo nyumba haiuzwi tena. Wewe umeniambia nataka kuiuza. Amwambia nilikuwa sijui kama mimi nina nyumba nzuri. Na ni wengi katika binadamu tuna neema lakini hatuzijui. Na niliwahi kuzungumza siku moja nikasema, uchampionship, ubingwa, si ushikwe na macho uambiwe yatakiwa operation kisha uende kwingine uambiwe hayana neno, ni dawa tu, useme alhamdulillah. Ni kuwa wewe ushawahi kushukuru na ile neema uko nayo haijaingia kasoro. Usingojee ulikuwa taabani uko hospitali ukitoka alhamdulillah, ualike watu sadaka, tutataka kufanywa dua. Manake mara nyingi wanaofanya dua ni kuwa walipata matatizo, sasa wamshukuru Mungu. Yataka wewe utoe sadaka kwa kushukuru mpaka leo alhamdulillah, huko ICU, huko hospitali ya wandazimu, huko hospitali ya viwete, huko hospitali ya matege, huko hospitali ya vipofu, alhamdulillah. Lakini la, pale umegongeka na mlango jicho una wasiwasi sijui lisije kapotea, daktari akamwambia halina neno, ni maumivu tu, chukua hii painkiller sijui ndo antibiotic itaondoka. Alhamdulillah rabbi, Mwenyezi Mungu shukuru ya Rabbi. Wewe siku zote huona, huna hata siku moja shukuru ya Rabbi. Sasa binadamu wengi twalalamika kwa neema ambazo kwamba twaona hatuna, kumbe sisi tuna neema twawashinda wenzetu. Safari moja kuna shekhe alikitoa darasa, mcha Mungu sana, kawa kuna bwana milionia huhudhuria lile darasa, bilionia huhudhuria, akakaa pembeni mwa ule shekhe. Shekhe kila akija shekhe humweka mbele, anzilu nasa manazilahum, kila mtu yatakiwa umpe daraja yake. Sasa kuna bwana mmoja kila akikaa yeye jito, badala kumwangalia shekhe umwangalia yule tajiri, na huku umiza mate, kumbe yeye hamu yake atamani na yeye awe kama yule tajiri. Yule shekhe Mungu amemjalia ni mcha Mungu, ana firasa. Kuna kitu katika Uislamu chaitwa firasa. Firasa ni kukitambua kitu kiko kwa mtu hakiko waziwazi. Leo tutakubaliana kwamba saa nyingine waweza kuwa mtu ana figo, akitiwa kwenye scan akaonekana kwamba figo zake ni nini mbaya, lakini mimi nikikwambia bose, nitakaenda ukaangalia hizo figo zako, mimi nina wasiwasi na figo zako. Ukienda ukaambiwa kweli, yule shekhe mchawi. Mashini ina uwezo, macho ya Mungu hayana uwezo. Yaani sisi tukubali cha mzungu na tunashaka na cha Mungu. Hii ndio kaida ya wanadamu wengi. Cha mzungu hana wasiwasi nacho, lakini cha Mungu ataulizia vingi. Anjuaje? Alikuwaje? Ule bwana mchawi, ule shekhe usimwone namna ile bwana, haswa na zile pete pete avaazo zile. Utaanza kuhukumiwa sasa. Cha mzungu hukusema wewe.
Yaani aje mtu na rafiki, aje rafiki yako na mkeo, mwambie inshallah mara yenu utazaa mtoto wa kike. Na pengine wao washakwenda kufanya scanning huko, wameangalia mtoto mwanamke, sema le shekhe tusende tena bwana, le shekhe hatari, le shekhe ganga kubwa, le shekhe adui. Mashini ilikwenda kumtizama ikaona jito la Mungu. Sasa yule shekhe akamwambia yule jamaa, akamwambia naona wamhusudu sana, yani wewe watamani alionayo huyo. Akamwambia shekhe, natamani mimi niwe na mahala pake. Akamwambia baada ya darasa subiri. Walipomaliza darasa akabakia shekhe na yule tajiri na yule mwanafunzi wake anaotamani kuwa kama huyu tajiri. Akamwambia yule tajiri, wewe kitu gani watamani duniani? Akamwambia mimi natamani niwe na afya kama ya huyu, ya yule kijana. Na wewe watamani nini? Akamwambia mimi natamani utajiri wa huyo. Akamwambia uko tayari akupe maradhi yake umpe ono, yeye utukue maradhi na utajiri atakupa, uko tayari? Yule bwana akampandishia shati kote huku ana vidonda kote, vidonda, ngozi imeharibika haribika. Akamwambia umemwona huyu akitaka kula mpaka atie sindano kwenye mkono, mpaka atie sindano kwenye paja, na hapo hapo kuna vitu fulani hawezi kula. Ana tembe kila rangi za ulimwenguni, humiza sukari yake, presha yake, kuna ni zile huitwa cholesterol ni yake, asidi ni yake. Sasa uko sante Sheikh nini? Yeye hakujitazama kama yeye, akamwangalia alo chini yake, ametazama alokuwa juu yake, akaona yeye amenyimwa kile alonacho mwenzake, kumbe yeye ana neema, mwenzake atamani afikie pale aliyopo yeye. Ni binadamu wengi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi iliyoanza asema, usimtazame alo juu yako utaidharau neema ya Mwenyezi Mungu, mtazame alokuwa chini yako utaishukuru neema ya Mwenyezi Mungu. Wewe utaona watu watembea na magari, hii tutakwenda na miguu mpaka lini? Tutapanda matatu mpaka lini? Lakini kuna mwenzako uko kitandani, alhamdulillah, wewe watembea. Yeye atamani tu atoke na yeye aone yuatembea. Wewe waona kwa jito moja, mwenzako haoni hata moja. Wewe waona kwa miwani, mwenzako atakavalishwa darubini, haoni. Alhamdulillah. Kwa hiyo siku zote katika neema usije ukatazama, angalia fulani ana maduka mangapi, shukuru. Angalia wewe, kuna mwenzako yuko jela saizi amefungwa, wewe una uhuru, wataka kwenda msikitini time utakazo, wataka kula time utakayo, hakuna kukatazao kule chakula kwa mipangilio, hakuna kuulizwa unaandaa bwana time ya chakula unaondaa huna, utakula hivyo hivyo. Alhamdulillah. Wewe leo ukialikwa harusi utakwenda, usipoalikwa utakwenda hoteli ukale. Wewe ukitoka tu hapa msikitini utaona kuna watu wakatizia na Waislamu, badala ngaa ingia muombe Mungu, huwangoja watu kwa kumuomba Mungu akawaomba yeye. Si angalau ingie basi uombe na wao. Hata kuingia uona nikiingia nitakosa kuomba. Mungia umuombe huyu aliyoko hapa ndani. Shukuru, alhamdulillah. Wewe watoka kumuomba Mungu, kuna kiumbe yuwakuomba wewe. Tofauti kubwa. Lakini la, zile neema tulionazo sisi hatujiangalii tukazihesabu, wallahi. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambiaje katika Qur'ani, wa in ta'uddu neema, ukihesabu ile neema moja, sio neema nyingi. Elewa Kiarabu, hakusema wa in ta'uddu ni'amillahi, ingekuwa neema nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi, ile neema moja tu wewe ukakaa ukataka kuhesabu, ukai write down, ukakaa chini ukaandika hii neema ya macho, mimi na neema gani katika macho? La tuhsuha, itakushinda. Vipi wewe una neema ya afya? Vipi wewe una neema ya uzima? Vipi wewe una neema ya uhuru? Waswali kwa raha zako, wamtaja Mungu. Leo kuna miji ya Kiislamu akiingia msikitini akitoka salama, toa sadaka. Manake hapo hapo msikitini waogopa chombo kisije kikateremka, mara ushuka bomu tu. Wewe alhamdulillah, waweza kuja na tena waweza kusema ngoja nenda msikitini kidogo bado kuswaliwa nikajipumzisha. Wenzetu waogopa kuingia msikitini ni hatari haswa, waweza ukalepuliwa. Waijua neema kama hiyo? Lakini ndio mwanadamu haangalii alonacho ni kipi nimshukuru Mwenyezi Mungu, aangalie ni kipi sina nimlalamikie. Ndio Ibnul Qayyim nikimalizia na maneno yake yasema, kabla hujaomba usokuwa nacho hakikisha umeshukuru kwa uliokuwa nacho.
Sikiza tena kwa makini, kabla hujamuomba kwa usokuwa nacho, hakikisha umemshukuru kwa uliokuwa. Siseme mimi kazi yangu tafagia tu siku zote. Kuna mwingine hata kufagia atamani angalau aseme na mimi nafanya kazi. Kwa hiyo kabla hujalalamika we huna kazi kubwa, shukuru kuwa unao kazi ndogo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.